Ndugu yetu mpendwa anaitwa Sandra. Sandra ndiye anatujuza haya katika safari ya maisha. Na kumbuka msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Na hizi ni simulizi za kuelekea kumaliza mwaka 2023. Ni simulizi nzuri sana zaidi, zinaburudisha, zinaelimisha na zitakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndiyo. Sandra anasema moyo wangu umejawa na uchungu sana baada ya kupata taarifa hizi. Rafiki wa huyu kaka aliniambia maneno haya: unajua, hatuwezi kupingana na ripoti ya daktari, tuna namna ya kujipa matumaini. Ndiyo, tunajipa matumaini kwa mazingira ya mgonjwa jinsi alivyotokea. Unajua, mgonjwa hatukujua kama ataamka, hilo la kwanza, lakini hayo yalikuwa ni mawazo ya madaktari, ni namna ambavyo sisi tunamuona mgonjwa, kwa sababu ilifika sehemu ni kama alikuwa hawezi kuongea tena, yani kama amekata kauli kabisa. Level za mgonjwa zikifika hapo, huyo mtu kuamka tena kwa survive waga ni ngumu. Lakini huyo mtu aliamka, lakini haimaanishi kwamba ripoti ya daktari inaweza ikawa tofauti, kwa sababu kweli kuna vitu tunaviona katika namna ambavyo tunaendelea kumuuguza ambavyo tuliambiwa vitatokea na vinazidi kutokea. Sandra anasema nilisikitika. Unajua, kuna namna ambavyo unaweza ukamtia mtu moyo, lakini kuna maneno yanaisha, unakuwa huna lolote la kuzungumza, ni kubaki tu kuumia. Na sio siri, nilitokwa na machozi, nilitokwa na machozi sana nilipopata hii taarifa. Huyu mtu nayemuona mbele yangu si siku nyingi ataondoka, sio kwa habari ya miaka, sio kwa habari ya mwaka. Huyu mtu anaweza akaondoka katikati hapa kabla mwaka haujamalizika. Niliumia sana, na siku nazo zimesogea tangu alipopata hiyo ripoti kuhusiana na msimu ambao atakuwepo hapa duniani. Niseme nini sasa? Niseme nini zaidi ya kuumia? Niliumia sana, na huyu kaka akaniambia, ambaye ni huyu sasa ambaye alikuwa bosi wangu kwenye ofisi ile ambayo nilikuwa nafanya, akaniambia, kwa nini Sandra anaumia hivyo? Haya ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Wanadamu tumeumbiwa maradhi, na hakuna mwanadamu ambaye anapenda apatwe na maradhi. Na sijajua hili tatizo sosi yake kubwa ni nini, sijui, kwa sababu ukisema kwamba mimi nilikuwa naishi maisha mabovu, labda ninafanya lifestyle, nakula ovyo ovyo, nafanya nini, mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikijitunza sana kuhusu afya yangu, mwenendo wangu wa maisha. Lakini niseme hili ni jambo ambalo linaweza likamtokea mtu yeyote, na limenitokea mimi, kwa sababu Mungu anaamini kwamba naweza nikalishinda na nikalipokea kama sasa hivi ambavyo nimelipokea, na nangoja wakati utakapofika, basi Mungu mwenyewe anachukue na akanipumzisha. Nilimwambia mimi naamini Mungu amekupa hilo jaribu kwa sababu unaweza ukalishinda, ni kweli, lakini mimi naamini hauwezi ukaondoka katika msimu huu ambao ripoti inasema. Naamini unaweza ukaishi miaka mingi kama ambavyo ulikuwa wanaona huwezi ukaamka na ukaamka, ndivyo ambavyo Mungu atakupa miaka mingi, sio miezi 9, sio wiki, sio miaka miwili, zaidi ya hapo, hata miaka 10 unaweza ukaishi. Akaniuliza, unaifahamu kansa? Unafahamu mtu ambaye anaumwa kansa ya damu, anaumwa kansa ya utumbo, anaumwa kansa ya ziwa, anaumwa kansa aina mbalimbali za kansa? Unapata elimu kuhusu ugonjwa wa kansa? Sandra anasema nilimwambia sina elimu ya kutosha, haijalishi ni ugonjwa una ukubwa kiasi gani, lakini ninachoamini Mungu ana uwezo wa kufanya vitu vyote katika dunia hii. Alitabasamu. Sandra anasema basi niliondoka nikiwa ni mtu mwenye huzuni moyoni mwangu na nikiwa na mzigo mzito sana moyoni mwangu. Kiukweli, nakumbuka majira haya nilitamani kuzungumza na huyu kaka muda wote. Hii ni hali ambayo niliipata zaidi nilipoenda na kupata nafasi ya kuzungumza naye mambo mengi. Mzigo niliopata ndani yangu ulikuwa ni mkubwa sana.
Simu kwa sababu ambazo aliniambia kwamba daktari amesema akae mbali na simu na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikimsumbua huyo kaka, lakini zaidi pia sio tu kumsumbua, nilichukua hatua na kwenda kumuona mara nyingi zaidi ili kujua hali yake kwa ujumla anaendeleaje. Karibu sana msikilizaji, na tuzidi kusonga mbele zaidi, lakini nitakupeleka mapumziko kwa dakika chache, nami nitakaporejea tutakuwa na muda zaidi wa kutosha kusonga mbele zaidi.
TikTok.
Sandra anasema ukiniuliza kwa nini mimi sasa hivi nasikia msukumo sana ndani yangu zaidi na zaidi na kusikia mzigo ndani yangu kutaka kumuona mtu huyo. Huyu ni mtu ambaye hata hana siku nyingi za kuishi. Nimeshaambiwa amekuwa ni dhaifu asiyeweza. Kwa nini nisiendelee na ratiba zangu nikaachana na mtu huyu na nisijali lolote? Sandra anasema lakini vile alivyonieleza, rafiki yake aliponieleza, yani sasa ndo nimejikuta na kuwa mtumwa kabisa. Nikikueleza ratiba zangu, naacha kwenda kutafuta kazi, nihangaikie maisha yangu, lakini najikuta mimi ni mtu wa kununua matunda, mimi ni mtu wa kufunga safari na kwenda mpaka kule nyumbani kwao kwa ajili ya kumuona, lakini si kuwa naenda tu kumuona, hata kumwandalia chakula ili apate chakula. Nakumbuka nilienda kama mara 5 hivi. Yaani naweza nikaenda leo, kesho nisiende, nikaenda kesho kutwa, naweza nikakaa siku mbili, lakini hizo siku mbili ni siku ambazo yani lazima nimtafute, lazima nimtafute, anaendeleaje, nitake kuongea naye kwenye simu. Hakuna siku inapita, hakuna muda unapita sijaongea naye. Yaani nataka kuongea naye. Ndio. Aliniambia, kwa nini wewe unanihangaikia sana? Kwa nini kujali mtu ambaye tayari umauti ulishaingia ndani yangu? Nilikuwa na ndoto, lakini ndoto zangu zote zimepotea. Nakumbuka nilimuuliza, hujaniambia kuhusu ndoto zako. Kabla ya ndoto zako kupotea, nieleze ulikuwa na ndoto gani? Akaniambia, nilikuwa na ndoto kubwa. Nilikuwa na ndoto nije niishi na mwanamke nampenda sana, yani nioe, niwe na familia na mimi, niishi maisha na mimi ya familia. Na akaniambia nilikuwa natamani nije nifanye vitu vikubwa sana katika jamii yangu, katika uwezo ambao Mungu amenipa. Lakini hivi ambavyo nimevifanya mpaka vimefika hapo, naona ndio mwisho wangu, kwa sababu siwezi kufanya kitu. Sandra anasema mimi nikamwambia hakuna kinachoshindikana, vyote vinawezekana. Akaniambia vinawezaje kuwezekana? Nikamwambia unaweza ukaoa, unaweza ukawa na familia, unaweza ukawa na familia kubwa unataka, unaweza ukatimiza ndoto zako za kimaendeleo ambazo unazisema unataka kuzifanya katika jamii yako. Akacheka. Mara nyingi unapomwambia mambo ya matumaini kuhusu kesho, huyu ni mtu ambaye ameshakata tamaa, anaamini mauti ndio sehemu ya maisha yake. Sandra anasema basi aliniuliza swali hili. Haya Sandra, ni mwanamke gani ambaye anaweza akakubali mimi ni muoe? Sawa, anaweza akawa labda ni mwanamke akakubali mimi ni muoe, labda kwa sababu nitajigamba kwake na kitu fulani na fulani na fulani na fulani katika mali nilizokuwa nazo. Lakini unadhani ni rahisi kupata mwanamke ambaye unampenda sana? Sio rahisi, ni gharama sana na hutokea mara moja moja sana. Sandra anasema basi katika mazungumzo yetu haya, yani ya kipekee sana, siku hii naikumbuka, maana nilimpikia chakula, tukapiga stori mbili tatu, akawa amechangamka. Nikamwambia hauwezi kukosa. Akaniambia sitaki kumuumiza wala kumchosha huyo mwanamke anayempenda, aishi na mimi kwa muda mfupi na nimwache akiwa mjane. Sitaki kumpa alama ya kuwa mjane, na wakati najua mimi ni mtu wa kuondoka wakati wowote. Nimebakiza siku chache sana za kuondoka.
Sandra anasema nyakati hizi nazungumza nikisikia maneno kama haya nasikia moyo wangu unaugua sana, kwa sababu yani huyu ni mtu ambaye kwa sasa hivi nimekuwa nampa kipaumbele. Kwa nini nampa kipaumbele? Ni kwamba najisikia hatia ndani yangu. Sandra anasema nakuwa muwazi katika hili. Namisi sana mtu huyu. Mtu ambaye kashanieleza habari zake hizi zote kuhusiana na kesho yake. Hiyo ni kesho, huyu mtu ambaye anaishi katika giza, hana malengo sasa hivi, hana mpango wowote, maana anajua umauti upo na ataondoka. Kwa nini namisi hivi? Yaani kwa nini nafeel hivi ndani yangu? Ulishawahi kukutana na mtu kwenye maisha yako ukajihisi kumpenda sana? Yaani unampenda. Ushakutana na hali kama hiyo? Unakutana na mtu una feel hiyo hali. Katika maisha yangu nilishawahi kukutana na hali kama hii. Sandra anasema nilimpenda mtu kwenye maisha yangu, ndio ninafeel hivi ambavyo nafeel kwa mtu huyu ambaye hata hana siku nyingi za kuishi duniani. Mtu huyu ambaye mwanzo alikuwa ni adui yangu, tumekuwa na migogoro sana na mtu huyu, amepatwa na mambo aliyopata na mambo haya yaliyomtokea, nimekuwa na huruma na yeye, lakini kwa sasa hivi yani mimi ndio na feel kumpenda mtu huyu, kumuhitaji mtu huyu, kutaka kumuona mtu huyu, na kati najua huyu ni mtu ambaye hana siku nyingi za kuishi. Sandra anasema basi ni mazungumzo. Alikazania sentensi yake akisema sitaki kumuumiza mwanamke nampenda kwa kuishi naye kwa wiki au miezi miwili au mitatu. Hapana, hapana, kwa sababu sio lazima kila mwanadamu anayekuja hapa duniani atimize kila lengo ambalo anatamani kutimiza. Sio wote ambao wamelala kule makaburini wametimiza kile walichotamani kutimiza. Wako walitamani kuwa na familia na wameondoka hawajakuwa nazo. Wako walitamani wamiliki majumba ya kifahari wameondoka na hawajatimiza ndoto hizo. Wako wengine walitamani mambo makubwa lakini hawajatimiza. Basi yote ni mapenzi ya Mungu. Kama Mungu ananichukua sasa, hayo yatakuwa ni mapenzi yake. Na sitajilaumu kwa lolote kwa nini nimechelewa, na sitaharakisha eti kwa sababu nataka kutimiza na mwisho wa siku nimwache mtu akiwa mjane katika maumivu. Basi tulizungumza hayo. Sandra anasema nikarejea nyumbani, nimerudi nyumbani, mamangu sasa hivi ananiambia sio bure, kuna kitu kinachokusumbua. Mamangu ni rafiki yangu wa karibu sana. Mimi nilimwambia mama ratiba zangu sasa hivi zimekuwa tight sana. Na kwa nini zimekuwa tight? Nilimwambia mama nimekuwa na ratiba za kwenda kumuona mgonjwa mara kwa mara kuweza kujua hali yake inayoendelea. Mama aliniambia nimepata taarifa mtu huyu amerejea, lakini mtu huyu bado ni mdhaifu sana kimwili. Wewe unajali nini kuhusu mtu huyu? Nasikia kansa imeshamla sana, nasikia habari watu wanasema. Nikamwambia mama, hizi ni habari ambazo baba anazisikia kutoka kwa watu ambao sio sahihi. Sijui akina nani ambao wanampenyezea hizo habari kuhusiana na yule kaka. Ni kweli hajarejea kazini kwa sababu bado hajapata nguvu, lakini mimi na matumaini anaweza akaamka na akaendelea na maisha yake kama kawaida. Asante kwa Airtel Tanzania, wahisani wetu ambao wamezidi kutupa nafasi katika ripoti ya leo ya AF Njema ni hii. Tusogee mbele zaidi na ndugu yetu anaitwa Sandra akiendelea kutujuza mengi katika safari ya maisha. Sandra anasema na share na mama yangu. Huyu ni mama yangu kipenzi sana. Mamangu uniuliza maswali hadi yale ya ndani kabisa, nami sina mtu wa kushare naye, sina rafiki wa karibu ambaye naweza nikashare naye mambo ya ndani. Kwa mazingira ambayo mama amenitengenezea, nimekuwa mwazi kwake. Nilimwambia mama, na hali ambayo unaipitia lazima nikuambie, wewe ni mamangu. Unaweza ukanishauri, unaweza ukasikia ukaumia, unaweza ukasikitika, lakini vyovyote vile, lakini mimi natamani tu kukwambia. Mama akaniambia kitu gani? Sandra anasema nikamwambia mama, na hali ambayo nimeipata, kuna mtu na feel kumpenda sana. Mama akashangaa. Hebu niambie mwanangu. Ehe. Ni nani huyo mpaka mwanangu unapata ujasiri wa kuja kuniambia? Ina maana kila kitu sasa hivi kimekamilika. Huyo mtu anataka kuja hapa nyumbani kujitambulisha kabisa kabisa. Ni nani?
Hebu niambie mwanangu. Mama akiwa anafurahia habari njema, akiamini kuna mtu kwenye maisha yangu nimekutana naye, labda nimeshamchunguza, nimeshamuona anafaa, kwa nataka nimletee nyumbani aweze kutambulika kwa familia, na taratibu labda zingine ziendelee, kwa namna ambavyo mama alipokea baada ya kumwambia mama kuna mtu nina hisi kumpenda ndani ya moyo wangu. Sandra anasema nikamwambia mama, ni habari njema sana. Ni habari njema mama, binti yako kumpenda mtu, si ndio? Akasema ndio. Binti yangu kumpenda mtu, lakini huyo mtu ampende zaidi binti yangu, kwa sababu huo ni wajibu wa mwanaume. Anatakiwa ampende sana mwanamke, na mwanamke anatakiwa kumtii mume wake. Kwa hiyo akikupenda sana na wewe ukamtii, mimi ndio furaha yangu kama mama. Mimi nikamwambia naamini mama, huyu mtu ana upendo wa dhati sana, na sijawahi kukutana na mtu mwenye upendo wa dhati kama huyu. Mama alizidi kufurahia habari njema na akaniuliza kabila gani? Nikamwambia mama, unaanza kuuliza tena makabila. Sawa, nikamwambia yote nitakueleza. Ana elimu gani? Ehe, anafanya kazi gani? Ni mfanya biashara, anajishughulisha na nini? Mimi nikamwambia mama, maswali yote mimi nakujibu. Mama alikaa mkao wa kula akiwa anatarajia nitampa habari njema za kufurahisha moyo wake. Mimi nikamwambia mama, mtu ambaye nampenda mama, kiukweli nashindwa hata kujizuia. Nikisema nimepatwa na hali isiyo ya kawaida sijui, lakini ndani yangu nimepata mzigo mzito sana. Kwanza wa kumwombea mtu huyu, cha kwanza, yani mzigo wa kumwombea mama. Siwezi kupata usingizi bila kumwombea mtu huyu. Hata majira ya usiku lazima niamke usiku nimwombee mtu huyu. Sijawahi kujisikia ndani ya moyo wangu kufili kumjali mtu kiwango hiki, kutaka kumwombea, kutaka kumuona akiwa salama. Mama akaniambia, unamzungumzia nani? Kama alianza kushtuka, namzungumzia nani? Lakini sikutaka mama ajiulize sana maswali. Moja kwa moja nilimwambia mtu huyu ambaye mimi nampenda na fili ndani yangu kumpenda. Mama nilipomtajia jina lake akaniambia, mwanangu, umekata tamaa kwenye maisha kiwango hicho? Usitaki kuniambia huyo kijana unavyosema unaenda kumsaidia kupika, akili zilishahama. Una akili gani wewe ya kutaka kumpenda mtu ambaye anaumwa na ni mgonjwa mdhaifu na amesha kadiriwa huyo mtu kwa matatizo yake hatakuwa na miaka mingi ya kuishi? Sio miaka mingi, ana muda mfupi wa kuishi. Unawezaje kuniambia habari kama hizo? Wamekufanyia nini? Wamekupa nini? Ina maana wewe huijali kesho yako, unataka uishi na mwanaume kwa hiyo wewe utakuwa ukimsaidia mpaka siku anaondoka. Hebu niambie. Sandra anasema mamangu alipokea habari hizi sio kwa uzuri. Sio kwa uzuri, kwa sababu mtu huyu anamfahamu, taarifa zake anazo toka alipodondokaga akiwa katika mazingira ya hapa kwetu. Huyu mtu afya yake haijawahi kutengamaa, na kuna ripoti ambazo naona baba alipata katika kuuliza, walisema huyu mtu amerejea nchini, lakini hana nguvu tena kufanya kazi, hajiwezi tena, na ameamua kupumzika kwa sababu kwa maelezo ya madaktari, yani kwa ripoti ya daktari, ana muda mfupi sana wa kuishi duniani kwa sababu hali imeshakuwa mbaya. Sandra anasema nikamwambia mama, wewe ni mama yangu, lazima nikwambie kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Mama akasema acha ujinga. Acha ujinga. Tena nikwambie acha ujinga. Usitaki kuniambia unaacha kwenda kutafuta kazi, unaenda kumhudumia huyo mtu, mwisho wa siku unatakaje? Kwa hiyo unataka akuoe mtu mgonjwa vile na akuoe ili iwaje? Nikamwambia mama, nachojua huyu mtu alikuwa ananipenda, na kama ningekuwa nimejua mapema ningempa nafasi mapema, lakini nilichelewa kujua. Lakini bado sijachelewa kwa sababu bado yupo hai. Naweza nikatimiza ndoto alizokuwa nazo na akanioa. Mama akaniambia, una akili kichwani? Wewe ni mzima kweli? Hivi mwanangu, hizi habari unazonieleza mimi unaniambia uko serious? Yani unamaanisha hiki kitu unachokisema? Mama akaniambia, hivi unajua ugonjwa wa kansa?
Unajua hiyo shida inayomsumbua huyo mtu? Unajua ripoti ya daktari akisema ndivyo ambavyo inakuwa? Unajua? Au unazungumza kwa sababu wewe hujafuatilia haya mambo? Hebu tafuta daktari, nikwambie mwanangu, nenda kwa daktari ambaye yuko kwenye hichi kitengo, kaa naye, mweleze na stage mgonjwa aliyofika, halafu ndo uje uniambie upuuzi ambao unaniambia hapa sasa hivi. Usije ukaniambia sentensi kama hizi kabisa, sitaki kusikia. Na hizi sentensi ziishie kati ya mimi na wewe. Hivi ndivyo mamangu alivyopokea habari hizi nilivyomueleza. Nitaenda kuwa mjane, niache upuuzi. Kwa nini kuhangaika na mtu ambaye tayari inajulikana hana muda mrefu wa kuishi duniani? Sandra anasema maneno ya mama yaliniumiza moyo, lakini ndivyo ambavyo najisikia ndani yangu. Nilimwambia rafiki yangu ambaye huyu nilifahamiana naye katika namna ya kushare naye kuhusu maombi. Amekuwa rafiki yangu sasa. Ni mtu ambaye ananishauri kuhusu mambo ya maombi, omba hivi, omba hivi. Na ndiye nilishirikiana naye sana kumwombea, nilishirikiana naye kumwombea sana mgonjwa. Yeye amenisupport sana, kunitia moyo, kuniambia fanya 1 2 3. Nilimweleza kitu ambacho na feel ndani yangu. Aliniambia, ulishawahi kusikia sentensi inatamkwa ikisemwa Mungu atakuinulia mtu? Ulishawahi kusikia Mungu atakuinulia mtu? Ina maana Mungu akikuinulia mtu, kwanza anampa mzigo ndani yake kuhusu huyo mtu. Moyoni mwako huwezi kutulia kuhusu huyo mtu, sio tu kwa habari ya mahusiano, ya mambo ya ndoa, hata kama ni maisha ya kawaida. Mungu anaweza akakuinulia mtu kwa habari ya kukuvusha kwenye biashara, akakuinulia mtu kwa habari ya chochote kile, iwe ni kiuchumi, iwe ni kimahusiano. Yani mahali ambako umestaki unaona huwezi kufika, Mungu anaweza akakuinulia mtu, mtu huyu akasimama na akakuvusha. Mtu anayepewa mzigo kuhusu mtu hawezi kutulia. Wewe Mungu amekuinua, ina maana yule mtu mgonjwa Mungu amemuinulia mtu ambaye ni wewe. Ndivyo hivi ambavyo unafeel ndani yako. Na nikwambie kitu, hisia ulizokuwa nazo ndani sio dhambi. Sio dhambi kumpenda mtu, sio dhambi kumpenda hata kama mtu amebakiza wiki, mwezi, miezi mitatu, sio dhambi. Wewe unajisikiaje ndani ya moyo? Ule upendo wa dhati wa kumuonea huruma mgonjwa, upendo wa dhati wa kutamani kuona unamuombea na anazidi kuishi. Mimi nikwambie, huo mzigo uliokuwa nao ndani, hisia ulizokuwa nazo juu ya huyo mtu katika hali aliyokuwa nayo, hiki kitu sio cha kawaida. Katika hali ya kawaida mtu hawezi akampokea mtu ambaye ameshajua ripoti ya daktari inasemaje na maradhi aliyokuwa nayo. Kibinadamu haiwezekani. Mtu ataona huyo mtu ni wakufa, kwa nini ahangaike naye? Kwa nini ahangaike na maiti na marehemu mtarajiwa? Lazima mtu ungekaa mbali na ungesema haya, hii sio njia yangu, lakini wewe unasikia mzigo ndani yako, basi nafanya vile ambavyo unajisikia ndani yako na asiwepo kukuzuia. Akaniuliza, je, anajua hisia ulizokuwa nazo kwake? Ilitokea mwanzoni yeye alikuwa akikuhitaji, lakini anakuambia mipango na ndoto zake ziliisha baada ya kupata ripoti ya daktari. Je, sasa hivi anajua wewe jinsi gani unavyompenda na jinsi ambavyo unataka muda wote uwe na yeye? Anajua? Sandra anasema nilimwambia hajui. Hajui chochote. Sijajua ndani yake anawaza nini, ila nimekuwa nikimtafuta mara kwa mara. Sijui anahisi kwamba namuonea huruma. Nimekuwa nikienda kumpikia. Sijui anahisi kwamba ni huruma ndizo ambazo zinanifanya nifanye hivyo. Na nashindwa pia kutofautisha ndani ya moyo wangu, ninaona huruma au ninampenda. Akaniambia, hivyo unavyonieleza kwa mazingira unayonieleza, hiyo sio habari ya huruma, unampenda. Basi nenda kamweleze hisia zako kwake, kamwambie jinsi ambavyo unajisikia kama ulivyonieleza mimi, nenda kamweleze. Kuhusu mama, kuhusu baba, Kuhusu familia ambao wanajua, marafiki wanaojua hali yake, hata ndugu zake wanaojua, isikupe shida, ila ili mradi wewe umemwambia nini ambacho unajisikia ndani ya moyo wako. Sandra anasema basi alikuwa ni maneno ya faraja kutoka kwa huyu dada ambaye tumekuwa tukishauriana mambo mengi. Amenishauri kitu ambacho sio rahisi mtu kukushauri. Ndiyo, sio rahisi mtu kukushauri, kwa sababu kama tu mamangu amekataa na kufoka na kuona kama nimepatwa na kitu gani, nawezaje kudili na mtu ambaye yupo katika hali kama hiyo? Sandra anasema basi niliyabeba mashauri hayo na ndani ya moyo wangu kutamani kuyafanyia kazi. Ndiyo nilichofanya. Sandra anasema nilichofanya, niliamua kwa dhati kuyafanyia kazi yale yote ambayo niliambiwa niyafanyie kazi. Sandra anasema nilipiga simu kwa huyu kaka, na uzuri nilipiga kwa huyu kaka na alimpa simu huyu kaka, na nikaongea naye kwa simu, nikamwambia ni lini utakuwa na simu yako, yani uko nayo mkononi, ni lini daktari wako atakupa ripoti kwamba tumia simu. Na nikamwambia kwa nini shida kutumia simu, yani kwa nini shida kutumia simu? Akaniambia ulinimisi sana. Nikamwambia ndio, nikumisi sana, lakini mpaka nipige simu atoke hivi iende, mtu yuko kwenye mambo yake. Akasema basi haina shida, very soon kila kitu kitakuwa sawa. Nikamwambia mimi nataka kuja kukuona. Akaniambia yani kwa nini uniambie unataka kuja kuniona? Unatakiwa uje tu, uje tu, hata usiniulize lolote. Sandra anasema basi nakumbuka nilitoka na kwenda moja kwa moja kwa huyu kaka nikiwa na dhamira ya kumueleza kile kilichojaa moyoni mwangu, kile ambacho rafiki yangu pia amenishauri nikiseme. Usibaki na hisia ndani tu ya moyo ukakaa nazo, sema. Sandra anasema nimefika katika hii nyumba nikagonga mlango. Sasa anakuja mara kadhaa, huyu mlinzi ananifahamu, akanikaribisha, nikaingia ndani moja kwa moja. Nimefika nikamkuta mgonjwa hayuko peke yake, yuko na mdada mmoja. Basi nikasalimia pale, ilibidi niwapishe. Unajua mtu anavyoongea na mgonjwa, ukisema ukae pale pale karibu inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nikaamua niwapishe, nikawa nimekaa kwenye sehemu nyingine kabisa wakiwa wanaongea. Sandra anasema niliona wakizungumza muda mrefu sana. Yaani mimi nimefika, nilikaa hapa nusu saa wakiwa wanaongea. Wanaongea, wanaongea, naona tu kwa vitendo wanaongea, na yule dada kama ana action fulani, yeye kama ana namna anamshika mikono, kama si ndo anampa pole, sielewi. Sijui ni nani kwa sababu sijawahi kumjua. Sandra anasema alikuwa tu ananiambia ni kama ni cool down, akiwa ananitazama, yani kama hata huyu mgeni anaondoka, basi nimekuja kwa ajili yake, sikuwa na mashaka sana. Sandra anasema basi baadaye dada aliaga na hata akaniaga na mimi akatoka, basi tukapata nafasi ya kuzungumza. Nikamuuliza huyu ni nani? Akaniambia nilijua tu utaniuliza. Nikamwambia sio kwa ubaya, lakini nauliza, naona kama mmezungumza naye muda mrefu sana. Akasema ndio, amekuwepo hapa muda mrefu sana, tumekaa tumezungumza ni kama masaa mawili hivi. Nikaambia ni nani na mnazungumza kuhusu nini labda? Akasema ni rafiki yangu. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya lishe pia. Amekuwa akinishauri mambo mengi. Hata leo pia alikuja kuzungumza na mimi katika namna ya nikazania tu kunipa elimu kuhusu lishe. Nikamwambia sasa kuhusu lishe, kwani wewe ndio unapika? Si mtu ambaye anakuandalia ndio inabidi apewe hiyo elimu kuhusu lishe. Akaniambia hata mimi napaswa kujua, kuna vitu vingi pia amekuwa akinielekeza na vimekuwa vikinisaidia. Nikaambia kwa hiyo huyu ni mtaalamu wa lishe. Yaani huyu ni nesi, ni daktari, mtaalamu wa lishe kivipi? Akaniambia mbona kama umepanic hivi? Nikamwambia no, sio kwamba nimepanic, nauliza tu. Akasema sasa sijui nakuelezaje, labda Vile vitu ambavyo anavifanya kwa ujumla, kama unataka kuvijua haina shida, unaweza ukavijua. Nikamwambia sasa nitavijuaje? Nitavijuaje? Ni mtaalamu wa lishe, hata mimi anaweza kunipa basi hiyo elimu, si ndio? Sasa anakupa elimu mgonjwa ili kusaidia nini? Basi akaniambia haina shida, nikwambie kitu, tunaweza tukampigia simu, si ndio? Akasema ngoja tumuite ndugu yangu. Basi nikaambia haina haja wala hata usihangaike, mimi nilikuwa tunauliza. Lakini akamuita ndugu yake na ndugu yake alikuwepo. Ehe, nataka nimpigie mtu simu, mpigie yule dada wa lishe. Mimi nikaambia hamna, tumezungumza yameisha, wala mimi nilikuwa tunahoji, nataka kupata ufafanuzi. Akasema ngoja tumpigie. Basi wakapiga ile namba. Wamepiga hiyo namba, sasa mimi nitajuaje kama ni yeye kweli au sio? Tena mambo ya wanawake, unahoji hili unahoji linaamka lingine linakuja jingine. Lakini alipiga akaweka loudspeaker, akamuuliza umefika wapi? Akasema mbona hata sijafika mbali, kuna tatizo lolote nirejee? Akamwambia hamna. Unajua tumekaa hapa, kuna kitu nikawa nimekumbuka. Sasa kuna mtu nikawa namueleza kuhusu shughuli zako unafanya, sasa nimeshindwa kumfafanulia kiundani zaidi. Sasa nikasema angalau muelezee kiundani zaidi. Basi nakumbuka huyo dada akaeleza vitu vyake anavyofanya, elimu anayotoa, jinsi anavyosaidia wagonjwa, jinsi ambavyo anafanya 1 2 3. Basi kile kitu alichoniambia kilikuwa ni kweli. Sasa nimeshampenda huyu kaka, sasa ni wivu sasa ndo unanisumbua. Basi mwisho wa siku tulikaa na huyu kaka. Sandra anasema tumekaa na huyu kaka mahali hapa, na mimi nikamwambia yani na siku hizi kadhaa hata sijawa vizuri. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia tu nakumisi muda wote. Akaniambia kweli unanimisi? Na kwa nini unanimisi sana? Nikamwambia hata sijui. Nikamuuliza je, wewe unanimisi? Akasema mimi nakumisi muda wote, nakumisi muda wote, na natamani muda wote niwe nakuona. Hujaniambia pia kuhusu kazi, umefikia wapi? Kuna mtu nilikuwa nimeongea naye, utaenda kufanya interview, nafikiri pale unaweza ukapata kazi. Nikamwambia wala usihangaike kuhusu mimi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu na mipango mingine. Akaniambia una mipango mingine vipi? Umepata mtaji, unataka kufanya biashara? Nikamwambia ni mipango tu ya kawaida, basi tutayazungumza wakati mwingine. Sandra anasema nilimuuliza huyo kaka swali, bado unanipenda? Hivi ndivyo nilivyomuuliza, bado unanipenda? Akaniambia kwa nini unaniuliza hivyo? Nikamwambia nimekuuliza swali, unaniuliza tena swali, naomba unijibu swali. Je, bado unanipenda? Akaniambia hata sijui nakujibu nini. Nikamwambia okay, kwa hiyo hunipendi tena?